Haleluya. Kuna mzee wangu mmoja nampenda sana, mtumishi wa Mungu mkubwa sana katika Tanzania hii. Juzi nikasikia amejitoa kwenye taasisi aliyokuwa anatumika. Kwa kweli nimesikitika sana, ni kama vile mzee amekosa ushauri. Nampenda sana yule mzee, ana mafundisho mazuri, ni mtu anayelilia sana uamsho katika nchi hii. Lakini sasa nimesikitika kwa umri wake na kwamba anataka kuanzisha kitu kipya, wakati mimi ninavyoona katika ulimwengu wa roho, wingu la Roho Mtakatifu ni la kuamsha makanisa yote yaweze kumtumikia Mungu katika nafasi yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi niseme tu kwa kuwa ni kiongozi wa taasisi hii, kama ananisikia yule mzee, ningemshauri afikiri upya. Mungu analiamsha kanisa lake popote lilipo. Hauwezi kupata uamsho kwa kujitenga na wenzako ambao wanaukiri wokovu kama wewe. Tulikuwa tunatoka zamani kwenye zile dini, maana kwanza tulikuwa tunafukuzwa. Ukiokoka unafukuzwa, unaonekana umeleta kitu kipya. Lakini siku za leo namshukuru Mungu, yale makanisa kongwe yale ya zamani sasa hivi yanaamka, yanapokea wokovu, watu wanajazwa Roho Mtakatifu, wanahubiri Injili. Haleluya. Kiasi kwamba inatuia vigumu hata sisi wa Pentekoste leo kuwashawishi wale watu watoke kwenye makanisa yao waje huku. Imekuwa ni ngumu kuwashawishi kwa sababu kila kitu tunachokifanya tunakifanya. Na bahati mbaya sana makanisa yetu ya Kipentekoste yako katika hali mbaya ya kiroho. Kwa hiyo kuna hali tusipokaa vizuri wa Pentekoste, Mungu atawarejea tena wale watu wengine wakasimama katika nafasi. Kwa hiyo kaa chonjo wa mtu wa Mungu, uweze kusimama na Bwana, tuulilie uamsho, tumwombe Mungu atuamshe. Hatufi kiroho kwa kucheza muziki, hatufi kiroho kwa namna yoyote. Nimalizie tu kwa kusema kwamba unajua siku zetu za zamani wakati tunaokoka miaka ile, mazingira ni tofauti sana na leo. Naomba tu nikutie moyo wewe ambaye unachanganyikiwa kwa wimbi hili la sasa hivi, hasa la vijana ambao wanaonekana kama wameleta kitu kipya kanisani. Hali imekuwa tofauti. Mungu alivyotumika na baba zetu zamani, kila kipindi Mungu amekuwa akitumika kwa namna tofauti. Sisi ametuweka katika kipindi hiki cha science na teknolojia. Ndio maana tunahubiri kupitia mitandao, tunapitia Facebook, Twitter, YouTube na vitu mbalimbali, kwenye radio, television tunahubiri. Ni kizazi kingine. Kipindi kile tunaokoka sisi, hata vyombo vya muziki kanisani havikuwepo. Sasa ungeniambia tungechezaje kwa mfano? Tungechezaje kwa mfano kipindi kile? Kwa hiyo sasa usisumbuliwe na hii hali unavyoona watu wameamka katika kumsifu Mungu. Hii ni kitu, yani hiki kitu na dhambi ni vitu viwili tofauti. Mtenda dhambi anatenda tu dhambi, hata kama kajifunika baibui mwili mzima, dhambi atatenda tu. Kwa hiyo dhambi haikai kwenye kucheza muziki wala kwenye nini, ni mtu tu wewe mwenyewe kuamua kwamba mimi naishi maisha ya namna gani. Alafu huwa kuna swali najiuliza, hivi wale watu ambao wanapambana sana na watu, wanapambana kuhusu nguo, kuhusu kucheza, yani wanapambana. Sasa najiuliza wanaishi dunia gani? Mbona ukitoka tu hapo nje unakutana na vitu vya ajabu? Kama wewe ni mtu unayeharibiwa kirahisi hivyo, unachafuliwa na hali, unakuja kukwazikia kanisani. Wakati ukitoka tu hapo nje unakutana na watu wamevaa nguo za ajabu ajabu, unakutana na vitu vya sasa. Wewe kama ni mtu na wokovu wa kifafa kiasi hicho, mimi naona bado hapa, bado hata wanavyovaa tu wanawake mjini bado. Sasa kama wewe una wokovu wa kifafa wa kuanguka tu kwa kuona, shauri lako. Mimi nitoe ujumbe wangu kwamba watu wa Mungu tuhubiri wokovu. Mtu akiokoka, haleluya. Mtu akiokoka. Okay, sawa, ngoja niishie hapo. Asanteni sana. Asanteni sana. Leo ni siku ya Christmas na mimi nitume salamu za Christmas. Niseme tena heri ya Christmas. Haleluya. Sijui unajibuje. Okay, asante. Kwa sisi watu wa kiroho hatusemi Yesu kazaliwa leo. Sisi tunasema tunasherehekea kuja kwa Yesu duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunasherehekea kuja kwa Yesu kuleta wokovu.
Na sio tu kuja duniani kuja kujionesha watu wakamuona. Tunasherehekea Yesu kuleta wokovu duniani, kujitoa kuwa sadaka kwa ajili ya dhambi zetu. Na niseme kwa kweli ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Watu wengi wangetegemea tungekuwa tunaongelea tu mambo ya kuzaliwa kwa Yesu, lakini huwezi kutenganisha kuzaliwa kwa Yesu na sababu iliyomleta. Huwezi kutenganisha ukahubiri kuzaliwa kwa Yesu tu, ukaelezea tu Mariamu alivyochukua mimba nini zamani za nini, alafu Elizabeti na nini mzee Simoni na Zakaria, lakini lazima uhubiri kusudi la Yesu la kuja duniani. Kwa utajikuta tunagusa msalaba, utajikuta tunagusa mambo mbalimbali ya muhimu ya wokovu wetu. Kwa hiyo kuja kwa Yesu sio swala tu la kuzaliwa na kusherehekea na kushangilia, hapana. Kuja kwa Yesu tunaangalia ile maana halisi iliyomleta Yesu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani katika semina hii wengine watakuwa wameshangaa, mchungaji mbona azungumzii kuzaliwa kwa Yesu? Anazungumzia Yesu ni nani? Ilikuwa tukichimbua kuangalia Yesu ni nani katika maisha yetu. Inawezekana watu wengi wanasherehekea hata hawaelewi nini kilichomleta Yesu na Yesu ni nani, hawajui. Sasa tulikuwa tukiangalia hivyo, na leo hii ni siku ya kuhitimisha semina yetu ya Christmas. Tutafungua Biblia zetu katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 2, ingawa kila kitabu katika Injili, katika vitabu vya Injili kimezungumza habari za kuja kwa Yesu duniani, lakini nitapendelea kusoma kitabu hiki cha Luka Mtakatifu sura ya 2 na tukianza na mstari ule wa 8. Nataka kugusia kitu kidogo tu hapo. Luka ameongea vitu vingi kwa upana sana juu ya kuzaliwa kwa Yesu. Kataja watu wengi waliohusika, kataja habari za mzee Zakaria na Yohana Mbatizaji alivyotangulia, alafu kataja habari za mzee Simoni ambaye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu kwamba hata kufa mpaka atakapouona wokovu wa Bwana. Lakini haikutosha hivyo, kamzungumzia mama mmoja, dada Ana, anaitwa Ana, ambaye Mungu pia alikuwa amemuongoza siku Yesu ameletwa hekaluni. Ana akaja mbio, akaja ili aweze kushuhudia wokovu wa Bwana. Dada yule akafika pale Bwana, yani habari hizi ukizisoma zinasisimua, zinasisimua. Siku ile wazee waliongozwa tu, yani haikuwa kwenye mipangilio. Aliyekuwa kwenye zamu alikuwa ni mzee Zakaria tu, ndiye aliyekuwa kwenye zamu ya kikuhani ambayo alikuwa kwenye zamu inaitwa zamu ya Abia. Niliteleza kidogo nikafananisha Abihu na Abiha na Abia. Kwa waliosikia hicho kipengele, hakuna mtu aliyeniambia. Nilivyotoka tu nikastuka kwamba nikiongea kwa haraka sikutofautisha Abihu na Abia. Abia ni zamu ya makuhani ambayo kila zamu ilikuwa inachukua wiki moja moja. Sasa Abia ilikuwa ni zamu ya 8 ya katika mazamu ya makuhani ya kuingia pale. Sitalielezea sana hilo, lakini leo nitazungumzia zaidi habari za kuja kwa Yesu duniani. Haleluya. Na lengo au sababu kubwa iliyomleta. Na kama nilivyowaambia wiki iliyopita kwamba watu wengi tukija kuongelea habari za Yesu pengine na kifo chake, wengi wanaingia katika huzuni na kulia sana, na wengine wanasikitika na kumhurumia Yesu. Hebu nisome hapa katika mstari huu wa 8 afu taendelea. Biblia inasema hivi: na katika nchi ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Pointi yangu iko katika huu mstari wa 11 ambapo Biblia inasema, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Okay, ni mstari wa 10, sorry. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Haleluya.
Kuja kwa Yesu duniani, lengo kubwa la kwanza la msingi kulingana na Injili ya Luka ni kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya kuleta furaha kuu. Haleluya, mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Yesu alikuja kwa ajili ya kuleta furaha kuu. Hii furaha kuu ilikusudiwa iwe kwa watu wote. Furaha kuu ilikuwa imekusudia iwe kwa watu wote. Ukiangalia jinsi Mungu alivyojidhihirisha wakati wa kuzaliwa kwa Yesu, utakuja kutambua hakika ya kwamba ni kweli Mungu alikusudia kuleta furaha kuu kwa watu wote. Kwanza kabisa alianza na kuwatokea mamajusi. Mamajusi ni wanajimu, ni wasoma nyota, ni watu ambao wanajishughulisha na mambo ya katika ulimwengu wa roho. Ni mambo ambayo hayaonekani, ni mambo ambayo yamefichwa, ni baadhi, ni watu wachache ambao wamefunuliwa. Kwa hiyo Mungu alianza kujidhihirisha kwa wasomi hawa, kwa wataalamu hawa. Jamani, hata uchawi ni usomi, si ndio? Ni elimu ambayo wengine hatuna, si ndio eh? Kwa hiyo usisituke nikisema mamajusi wasomi hao kwamba walikuwa ni wachawi, walikuwa ni wanasayansi kwamba walikuwa ni astrologers au walikuwa ni magist. Okay. Ni kama wana mazingaombwe, wasoma nyota, wanajimu. Ukisoma Biblia zingine zinaeleza hivyo. Ukisoma Biblia tafsiri zingine zinasema ni wanasayansi wa kawaida. Kwa mfano NIV, New International Version yenyewe inaeleza kama wale ni wanasayansi wa kawaida wa elimu ya kawaida kama walivyo wasomi wa leo. Lakini ukisoma tafsiri zingine zinaonyesha wao walikuwa ni wachawi, na mimi nakubaliana na hiyo tafsiri kwamba walikuwa ni wachawi. Kwa sababu gani? Kwanza ni kwamba hakuna mtu aliyeiona nyota ile, ni wao peke yao. Sijui kama umewahi kufuatilia Biblia kwa makini, ndio unagundua wale walikuwa ni wachawi. Ile nyota waliiona ilikuwa katika ulimwengu wa roho, kwa sababu Biblia inasema iliwaongoza wale jamaa, walitoka mashariki ya mbali wakafika mpaka Yerusalemu. Alafu wanauliza yuko wapi mfalme aliyezaliwa? Wanajua kabisa hii nyota ni ya kifalme na aliyezaliwa ni mfalme. Akasema yuko wapi mfalme wa Wayahudi? Maana tuliiona nyota yake tokea mashariki, nasi tumekuja tumsujudie. Hakuna watu wa Bethlehemu wanashangaa, watu wa Yerusalemu walikuwa wanashangaa, waelewe wanasema nini. Wale mamajusi wakafika kwa mfalme Herode katika kuulizia ulizia, Herode akasituka akasema, sasa mfalme gani tena anazaliwa hapa? Maana hili ni jimbo langu, nani tena anataka kuzaliwa? Basi wale jamaa, kwa sababu wale hawajui chochote, wanafikiri hata Herode atakuwa amefurahia maana wale wametoka mbali, ni wageni. Na mama hawa jamaa walikuwa ni matajiri kwa sababu walitoka umbali mkubwa, sijui walisafiri na farasi, Biblia haijatueleza usafiri waliotumia na haijatueleza walitumia siku ngapi kufika Yerusalemu. Waliiona nyota ikiwaongoza mpaka pale. Baadaye Herode akawaita wataalamu wa maandiko kwamba jamani, Kristo azaliwa wapi kwa mujibu wa maandiko yenu? Wakapekua wale jamaa, wakapekua watu wale wa Yerusalemu, wale wazee wa maandiko, wazee wa kitabu wale, wakapekua wakasema kwamba Kristo kwa mujibu wa maandiko yetu azaliwa Bethlehemu ya Uyahudi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Basi Herode akasema, akatuma wale mamajusi, akasema jamani, nendeni sasa. Wale walikuwa ni watu wakubwa, kwa nini hawakufikia kwa mtu wa kawaida? Walifikia kwa Herode. Walikuwa ni watu wazito. Tuko pamoja? Walikuwa ni watu wanaoheshimika, wenye fedha zao, wenye elimu zao, ambao walikuwa wanategemewa. Ndio maana walifika ikulu bila shida. Sasa walipoletewa hiyo habari, akamwambia nendeni mkapeleleze sana habari za mtoto, na mtakapomaliza kumuona naombeni mniletee habari ili na mimi nami niende nikamsujudie. Unajua Herode alikuwa anaongea kinafiki, lakini alikuwa amechukia sana kwamba mfalme anazaliwa katika Uyahudi, mfalme gani? Sasa wale jamaa wameenda kule na nyota ile ilipotea. Walipofika pale karibu na Herode nyota ilipotea. Nadhani lengo la Mungu ilikuwa ni kumpotezea Herode asiifuate na yeye. Tuko pamoja? Walipoondoka tu kwa Herode, wanatembea tembea mbele njiani, ile nyota ikaonekana tena. Haleluya! Ikaongoza mpaka mahali ambapo Yesu amezaliwa, ikasimama. Sasa sijui ilikuwa inaonekana ni aina gani, mimi sijui. Ndio maana nasema hivi, waliiona wao peke yao. Sasa kama sio wachawi ni wakina nani? Maana wanasayansi wa kawaida wakikuonesha kitu na wewe unakiona, si ndio? Sasa labda utasema kwamba walikuwa na ile wanaita nini, microscope ile nini, microscope nini, Darubini kwa Kiingereza inaitwaje? Telescope. Asante sana. Sasa ukiwa na hiyo telescope, labda utasema hasa kipindi kile sayansi hiyo haikuwepo, labda wanaweza mpaka leo wakikupa wale wanasayansi wale wa kawaida, unaweza ukaona nyota ambayo huwa hazionekani hapa, unaweza ukaziona. Sasa wameenda, walipoenda wakamkuta mtoto. Biblia inasema wakatoa zawadi zao, uvumba, manemane. Vitu vingine sisi kwetu hata hatuvijui, labda uvumba ndio tunajua, si ndio? Nani anajua manemane hapa? Hata mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu vizuri vyenye thamani, vingine ni mafuta mazuri yenye harufu ambazo zilikuwa zinafaa kwa ibada. Ndio maana hata mwanamke mmoja alienda akamwagia Yesu miguuni akamfuta kwa nywele zake. Kuna mafuta yalikuwa yanaheshimiwa sana. Sasa wametoa zawadi, wamemwabudu, wameinama. Niliwaambia jana kwamba hakuna mfalme amewahi kutawala akaanza kuabudiwa toka akiwa mtoto. Hakuna, hajawahi kutokea. Mfalme mpaka akue ajitambue ndio anaweza akaabudiwa. Lakini Yesu ameanza kuabudiwa akiwa mtoto. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Walipofika pale wakamkuta Mariamu. Baadaye Roho Mtakatifu akawaonya, msirudie njia ya Herode, nendeni zenu kwenu. Wakaondoka. Sasa nataka nizungumze kidogo hapa, maana watu wengi wengine wamejenga imani mbaya hapa kupitia nyota. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa swala la nyota limeleta shida mpaka leo. Watu wengi wanafikiri kila mtu ana nyota yake. Ndugu zangu wapendwa, hakuna nyota. Kungekuwa na nyota kila mtu lazima, Biblia isingenyamaza. Biblia haijawahi kubakiza kitu. Biblia haijawahi kubakiza kitu. Hakuna nyota ya mtu, usidanganyike. Hayo ni mambo ya uchawi tu, kwa sababu nyota hii ambayo inazungumzwa hapa ilikuwa na lugha ya picha. Unajua Mungu, ukisoma kitabu vizuri cha Ufunuo na Daniel utakuta Mungu amemuonesha vitu vingi, lakini havikuwa na maana hiyo. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Daniel unakutana mara anaonyesha wanyama fulani wako hivi na hivi na hivi, lakini kimsingi hawakuwa wanyama. Kimsingi alikuwa anazungumzia falme au serikali mbalimbali zitakazokuja kutawala duniani. Kwa hiyo sasa ukisoma pia kitabu cha Ufunuo wa Yohana unaona anaanza kukwambia, na kwa malaika wa kanisa lililoko, huyu ndiye azishikaye nyota saba sijui na vinara saba vya dhahabu, na mkono wake wa kuume, mara na hivi sijui hivyo. Ilikuwa ni lugha ya picha ya kuoneshea kitu fulani. Lakini ukifuatilia zile nyota zile wale malaika aliokuwa wanasema alikuwa ni wale wachungaji wa yale makanisa, alikuwa ni binadamu wa kawaida kabisa. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, manake kiongozi aliyeko pale mpelekee waraka huu akausome. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo imeongelewa kuna wanyama, sijui likatokea lisanamu hili likaonekana hivi kama alivyoonyesha nani Nebukadreza, lisanamu kubwa, oh, kichwani lina dhahabu, kifuani sijui lina nini. Oh, sasa hayo yote alikuwa anaelezewa juu ya falme zitakazokuja kutawala. Ufalme wa kwanza ambao ni kichwa ni wewe Nebukadreza, na ufalme wako ni mkubwa sana, umejaa utajiri mwingi, lakini baada ya wewe utaanguka, utafuata utawala wa Wamedi na Uajemi. Baada ya wewe utafuata utawala pengine sisi wa Warumi, wa Wagiriki. Yote haya ilikuwa ni lugha za picha. Kwa hiyo hata habari za nyota hii tunaisoma hapa, usije ukajengewa fundisho tofauti. Nyota hii ilikuwa inawakilisha taifa zima la Israeli. Na ukirudia vizuri, ukisoma kitabu cha Hesabu nadhani sura 24 hivi, kuanzia mstari pale wa 17 utakutana na mtu mmoja anaitwa Balaam au Balaam na Balaki. Balaki alikuwa ni mfalme wa Moabu. Akasikia Israeli wakati wametoka Misri wanakuja kupita kwenye nchi yake, na akapata hofu sana, sababu hao watu walikuwa wenye nguvu sana. Kila taifa lililojaribu kupigana nao njiani walipigwa. Sasa huyu mfalme wa Moabu aliyekuwa anaitwa Balaki akaogopa sana, akatuma wajumbe wake waende katika nchi fulani huko ambayo inasemekana ni kati ya Iraki na Syria na nani na Uturuki. Akatuma kwenda kumuita Balaam aliyekuwa nabii. Huyu alikuwa nabii wa ajabu sana. Ni nabii ambaye hajulikani, hakuwa Mwisraeli, lakini alikuwa anatumiwa vyote vyote, anatumiwa na Mungu, wakati mwingine anatumiwa na shetani na nguvu za giza. Huyo bwana akamwita Balaki, akamwita kwamba njoo nilaanie hawa Israeli.
Njoo unilaanie, maana hawa ni watu wanatisha sana, wana nguvu kuliko mimi, ili niweze kuwapiga wasiweze kupita katika nchi yangu. Sasa wakati ule yule jamaa Balaki ametuma watu kwa Balaam kwenda kumwita, alikuwa ni nabii mkubwa sana. Yaani alikuwa akisema neno akilaani unalaaniwa kabisa. Mpaka fikiri taifa kama taifa, kiongozi wa nchi anamtuma yule mganga, yule jamaa msoma nyota, mtaalamu, aje akalaani taifa zima. Alikuwa ni nabii mmoja wa ajabu sana. Sasa Balaam alipopewa hiyo habari, kwanza usiku ule wajumbe walipofika kwake akawaambia Mungu akawa amemtaarifu mapema kwamba wamekuita kwenda kule, lakini usiende, usiende, nimekukataza. Maana hawa watu ambao wanakuita ukawalaani, mimi nimewabariki. Yule jamaa kweli, wale wajumbe wa kwanza wakaja wakamwambia Balaki ameahidi baraka nyingi sana, atakupa hivi na hivi na hivi, twende ukamlaanie hawa watu. Jamaa akawakatalia. Balaam akawaambia hapana, siwezi kwenda maana Mungu amekataa. Wale jamaa wakarudi kwao. Baada wakakaa kidogo, yule mkuu wa nchi ile Balaki akatuma watu wenye nguvu zaidi, wenye vyeo. Akatuma watu wenye vyeo, nadhani walikuwepo makamanda wakubwa mle na mawaziri wake, wakaenda wakiwa wamebeba na zawadi nyingi sana, kwenda kumshawishi kwa mara nyingine Balaam kwamba twende mfalme akatuagiza ukawalaani hawa watu. Mfalme ameahidi atakutajirisha sana, chochote utakachotaka utatendewa. Yule jamaa baadaye Mungu akamtokea tena, akamwambia subirini, atakachoniambia Mungu ndiyo utakachofanya, siwezi kwenda hivi hivi. Usiku huo Mungu akasema naye tena, akamwambia basi kwa kuwa watu hao wamekufuata tena, nenda, nenda. Lakini inaonekana Mungu alimruhusu kwa shingo upande. Akiwa anaondoka asubuhi yake, njiani kidogo Mungu akamtuma malaika na upanga, alafu yeye hakumuona. Amepanda punda wake, njiani akakuta upanga umenyanyuliwa uko tayari kukata mtu. Punda yule alivyoona akasita, akapiga kona, akaingia kwenye mashamba, akaacha njia. Balaam akampiga yule punda kwa nguvu ili punda arudi. Punda akakwepa, akapita njia nyingine. Yule malaika akaenda tena kwenye njia ambayo ilikuwa imebana zaidi, ambapo hawezi kupita mtu. Balaam akakasirika, akampiga tena yule punda. Baadaye punda akageuka kutafuta kaupenyo kingine ili apite, ikawa haiwezekani. Malaika akawa amekaa sehemu finyu zaidi. Ndipo punda alipoona hakuna njia ya kupita akakaa chini. Amempanda Balaam, kampanda, akakaa chini. Balaam kakasirika, akachukua fimbo, maana alikuwa anampiga na vitu vya kawaida vya kuongozea punda. Sasa akampiga na fimbo kabisa kabisa, punda akaongea, akamwambia kwa nini unanipiga? Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kusema na punda? Umewahi kuongea na punda? Punda kwa mara ya kwanza akauzungumza kama mwanadamu, kwa nini unanipiga? Akamwambia nimekasirika sana, tena ningekuwa na upanga wewe ningekuua kabisa sasa hivi, umeniudhi sana. Akamwambia mimi ni punda wako, siku zote nimekutumikia, kwani nimewahi kukukosea hivi? Kwa neema ya Mungu tu, Mungu akamfunulia macho Balaam aone. Alipoona akaona malaika kabisa na upanga unawaka moto hivi. Laiti yule punda angesema aende hivyo hivyo, Balaam maisha yake yangeishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Balaam huyu kwa kukatisha story akaenda, baadaye malaika akamruhusu aende, aendelee mbele. Kwenda kule, yule bwana akataka sadaka, dhabihu zitolewe, chinjeni ng'ombe, wekeni tufanye madhabahu ili Mungu ataniletea neno la kuwalaani hawa watu wa Israeli. Ndipo Balaam akaanza kutabiri. Yaani baada ya kutoa tu ile sadaka, roho ya Bwana ikaja kwa nguvu juu yake. Akasema haleluya. Akasema ninamuona lakini si sasa, ninamtazama lakini si karibu. Nyota itatoka katika Yakobo, nayo itaivunja vunja pembe za Moabu. Haleluya! Balaam akaonyeshwa maono makubwa sana. Hiyo nyota sasa, hiyo nyota aliyoiona Balaam, akasema kuna nyota ninaiona, nyota haiko karibu. Maana yake alijua kabisa Yesu hatazaliwa katika kipindi chake. Namuona, akasema tazama, namuona lakini si karibu, namtazama lakini si sasa. Asante sana. Nyota itatoka katika Yakobo. Anapozungumza Yakobo ndio kusema Israeli.
Nyota itatoka katika Yakobo, na hiyo itazivunja vunja pembe za Moabu. Sasa Moabu wakati huo anawakilisha nguvu za shetani na utawala wa kuzimu. Sasa haya mambo yalikuwa yanazungumzwa katika hali ya mafumbo ya kiroho. Huyo Moabu huyo alikuwa anawakilisha tu, lakini kusudi la Yesu haikuwa kuja kuwafanya Israeli watawale kimwili alafu wawe super power. Haikuwa lengo la Yesu. Lengo la Yesu ilikuwa katika ulimwengu wa roho tuwe na ushindi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nyota ile ile ambayo Balaam aliiona katika siku zile ni nyota ile ile ambayo hawa mamajusi waliiona. Haleluya. Haleluya. Wakati huu sasa, na hao jamaa nao mamajusi, unajua wametoka kule kule. Biblia inaeleza katika Mathayo, wa mamajusi wa mashariki walitoka nchi zile zile na walikuja wakiwa wameongoza kwamba kumbe hata taifa lenyewe la Yuda, lile taifa lenyewe la Israeli, lile taifa lenyewe la Yakobo, ni kwamba na lenyewe limeshika tu kama picha, lakini lengo kubwa ni Yesu. Haleluya. Ndio maana nimekueleza katika vitabu vyote vya Biblia lengo kubwa ni Yesu na ukombozi wa mwanadamu. Haleluya. Lengo kubwa la Biblia, Biblia imebeba ujumbe mmoja tu. Ukikuta kuna ujumbe unakutoa kwenye lengo hilo, ujue hapo wewe umetafsiri vibaya. Ukishindwa kuelewa tafsiri ya mstari uliousoma, angalia sura nzima inazungumza nini. Ukishindwa kuelewa hapo, angalia kitabu kizima kinazungumza nini cha pale ulichosoma. Ukishindwa kuelewa hapo, rudi kwenye Agano. Ukishindwa kuelewa hapo, rudi kwenye Biblia nzima imebeba ujumbe gani. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Biblia nzima imebeba mpango wa wokovu wa mwanadamu tokea Edeni, tokea bustani ya Edeni. Mungu alianza kumtafuta mwanadamu, na Mungu ndiyo mwinjilisti wa kwanza aliyeanza kumtafuta mwanadamu, akahubiri akisema, Adamu uko wapi? Adamu uko wapi? Mungu alianza kumtafuta Adamu, alianza kumtafuta Adamu aliyekuwa amepotea, na Adamu anatuwakilisha sisi. Kwa hiyo mpango wa Mungu ni kutuleta kwake, tuwe karibu naye. Haleluya. Sasa hapa angalia jinsi malaika hawa walivyopeleka habari kwa wachungaji. Wakasema, leo hii nimewaletea habari za furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Haleluya. Maana katika mji wa Daudi amezaliwa Kristo Yesu, amezaliwa Mwokozi, ndiyo Kristo Bwana. Sikiliza nikwambie, Mungu wetu huyu ni Mungu wa upendo, aligusa kila aina ya watu. Ndio maana nimeanza kukueleza kwanza, alijidhihirisha kwa mamajusi, kwa watu ambao ni wachawi kabisa, ambao wewe unaweza ukawadharau na pengine unaweza ukawaombea kifo, lakini Mungu sio mpango wake, maana yeye alikuja kuwaokoa watu. Sasa Mungu akajidhihirisha kwa mamajusi, baadaye akaja akajidhihirisha kwa wafalme wa kina Herode, baadaye Mungu akaja akajidhihirisha kwa watu wa chini kabisa ambao walikuwa ni wachungaji wa kondoo wakikaa makondeni. Haleluya. Kwa Mungu hakuacha kitu, aligusa kila aina ya watu, level zote, masikini, matajiri, wafalme, watu wa kila namna. Ndiyo kusudi la Yesu kuja duniani, lakini alichokileta ni furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Haleluya! Ni kwa ajili ya wokovu. Ukiona furaha hii imekupita kando, ujue umeukataa mpango wa Mungu wa wokovu katika maisha yako. Maana kusudi lililomleta Yesu ni wokovu. Sasa kuna leo inasikitisha, watu wanasherehekea sikukuu hii, wanasherehekea kwa kunywa pombe, kwa kufanya anasa, kwa wizi, wengine usiku. Bahati nzuri leo mvua haijanyesha, walikuwa wanasubiri tu mvua inyeshe waanze kubomoa madirisha ya watu. Watu walikuwa wanasubiri tu watu walale kwa kisha hivi. Mikesha mingi iliyofanyika jana, watu wengi wameibiwa kwa sababu watu hawajui. Yesu alikuja ili uachane na maisha hayo. Yesu alikuja ili upokee furaha ya wokovu. Haleluya! Furaha ya wokovu ndiyo nguvu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu alikusudia tupate furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Ndicho kilichomleta Yesu duniani. Haleluya! Yesu akaja kwa wachungaji. Biblia inasema wakaacha mifugo yao kule. Angalia, Yesu amegusa wafalme, amegusa wataalamu, amegusa wasomi, akagusa watu wasio na elimu, wachunga mifugo tu huku. Ndiyo kusudi lililomleta Bwana Yesu katika dunia hii, na hii ndiyo habari njema, maana hata malaika alisema, nimewaletea habari njema, habari ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Haleluya! Angalia, Bwana Yesu pia alizaliwa katika hori la kulia ng'ombe. Biblia inasema akakosa nafasi katika nyumba ya wageni, akakosa nafasi katika nyumba ya wageni.
Ikamlazimu Yesu kuzaliwa chini kabisa, maisha ya chini. Kama kuna mtu analalamika leo kwamba ameishi maisha magumu na ya shida, Bwana Yesu pia ameyapitia hayo. Bwana Yesu amepitia katika hali hizo ngumu. Mtoto sijui hata kama alikuwa labda aliletewa na wale mamajusi, sijui hata kama alikuwa na ile inaitwaje nguo ya watoto ile nepi, baby show. Asante sana. Kuna baby show, baby nini nyingine, baby blanket. Asante, naanza kukumbuka nishasahau. Mtoto wangu amekuwa. Sijui Yesu kama alipata baby show na baby blanket. Sijui hata zile nepi kama zilikuwepo sawa sawa. Mimi nimekuwa kule kijijini, nepi za kijijini ni kanga ya bibi au ya mama iliyoisha, ndio inakatwa katwa vipande vipande, inakatwa kitaalamu. Nadhani wengi tumekulia hizo, si ndio wapendwa? Tuwashangilie sana wamama wetu hawa wa vijijini, wako vizuri. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa kweli mimi niseme tu kweli, si wenzangu mnaojionaga matawi. Mimi nimetokea kijijini sana. Nepi sijawahi kuiona kijijini. Sijawahi kuiona nepi, labda siku hizi. Enzi zile hapakuwa na nepi. Nilikuwa naonaga tu anakatakata kanga ndio zinakuwa nepi za watoto hizo. Nimeona wakiwa wanahudumiwa wadogo zangu. Haleluya. Mimi sikumbuki nilikuwa navalishwa nepi za aina gani. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yesu amezaliwa mahali hapo pa chini. Kama kuna zawadi za maana, basi Yesu alianza kuzipata kwa wale mamajusi. Wale wachungaji sasa walipeleka nini? Maziwa. Wachungaji wale kutoka kule Makonde, Biblia inasema tu akakimbia haraka wakalione lililo tendeka. Sioni kama walibeba hata maziwa wale jamaa. Hatusomi kwamba walitoa zawadi, walienda wakamuona tu akafurahi, baadaye wakarudi makondeni kwao wakiwa na furaha kuu. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa nikwambie, huyu Yesu ni wa ajabu jamani. Yesu huyu sio wa kawaida. Sijui wewe unamchukuliaje Yesu. Sijui na wewe unamuita Yesu ni Elia au ni nabii yule unayemjua. Yesu ni zaidi ya nabii. Yesu ni zaidi ya mtume. Yesu ni zaidi ya yule unayemjua. Yesu ukimpeleka kwa makuhani, Biblia inasema ni kuhani mkuu aliye bora zaidi kuliko ukuhani wa Musa, kuliko ukuhani wa Haruni. Ukimpeleka Yesu kwa wafalme, yeye anaitwa mfalme wa wafalme. Ukimpeleka Yesu, haleluya, haleluya. Ukimpeleka Yesu kwa wazaliwa wa kwanza, yeye ndiyo mzaliwa wa kwanza wa watu wote wa viumbe vyote. Tena alikuwepo kabla, hana mwanzo, hana mwisho. Ufalme wake hautakuwa na mwisho, ni wa milele na milele. Tena Yesu anakuja kutawala, haleluya. Kwa wale waliomkataa pole, kwa sababu dunia hii watu watashuhudia Yesu akitawala miaka 1000. Sasa Biblia inaniambiaje? Nyinyi si mnajifanya wajanja, mnamkataa. Kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Biblia inasema Yesu atakapokuja, unajua nilikuwa naongelea hivi karibuni unyakuo. Hiyo ni kitu kingine. Unyakuo utafanyika kwa siri, watanyakuliwa watakatifu. Lakini Yesu atakapokaa baada ya miaka 7 kule, atarudi katika utukufu, hatarudi tena katika shida ile waliyomzoea. Leo si tunamlilia lilia Yesu, oh jamani tunamhurumia Yesu huko msalabani anapigwa. Hey, Yesu si sikiliza nikwambie, Yesu hakushindwa nguvu na mtu. Yesu hakushindwa nguvu na yeyote. Yesu alijitoa mwenyewe. Alijitoa mwenyewe kwa ajili yetu. Hakuna aliyemshurutisha, hakuna aliyemshinda nguvu, maana Yesu ana nguvu zote. Alijitoa akasema, na uhai wangu nina uwezo wa kuutoa mwenyewe na nina uwezo wa kuutoa tena. Haleluya! Huyo ndiyo Yesu tunayemwamini. Watu wengi wanafikiri Yesu kwamba alikuwa ni wa kusikitisha, wa kuhurumiwa hurumiwa. Ndio maana kuna siku nyingine, kuna siku fulani, siku za kabla ya Pasaka, kuna watu hata nyama huwa hawali, eti wanamlilia Yesu. Ndugu, pole. Yesu sio wa kumlilia, tunatakiwa tushangilie. Kifo chake tunatakiwa tushangilie. Kifo chake kimeleta furaha kubwa kwetu. Asingelikufa Yesu, sisi ndio tulitakiwa kufa, maana amekufa kwa niaba yetu. Yeye anaitwa substitute ya yetu sisi. Biblia inasema kwa Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanastahili kifo, wanastahili adhabu. Lakini Biblia anasema sehemu nyingine kwamba kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa sababu tulistahili mauti, lakini Yesu akaja kutukomboa sisi, akafa kwa niaba yetu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Walikuja wanawake fulani wakaanza kupiga piga vifua mbele za Yesu na kulia sana, wanamlilia Yesu. Yesu akawaambia, jililieni ninyi na watoto wenu. Haleluya, haleluya! Jililieni ninyi na watoto wenu. Watu walikuwa waelewi kwamba walitakiwa kushangilia na kufurahia kifo cha Yesu, lakini wao wakawa wanamlilia Yesu. Yesu akawaambia, jililieni ninyi na watoto wenu. Na jamaa mmoja anaitwa Yohana aliyekuwa anapendwa na Yesu akasogea pale, naye amesikitika sana, anatamani asikie hata neno moja la Yesu, au anatamani Yesu anamwambia nina shida fulani, hata amsaidie rafiki yake wa karibu. Yesu akamwambia Yohana, tazama mama yako. Mama akaenda naye, tazama mwanao. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakukubali kuliliwa. Yesu hakukubali kuliliwa kwa sababu yeye alijitoa. Hebu fungua kitabu cha Yohana. Ngoja nikusomee kitu fulani. Fungua Yohana 18. Yohana 18. Yohana Mtakatifu 18, nadhani mstari kuanzia wa 6 hapo. Hebu tusome hapo, utaona kitu cha ajabu. Yohana 18 mstari wa 6. Mstari wa 6. Oh, sorry kwa sababu hausikiki pale. 18 mstari wa 6, Biblia inasema hivi. Basi okay. Nianzie mstari wa 4. Biblia inasema hivi: basi Yesu hali akijua yote yatakayompata akatokea akawaambia, ni nani mnamtafuta? Wao wakamjibu, ni Yesu Mnazareti. Yesu akawaambia, ni mimi. Angalieni, sikilize kwa makini hapo. Yesu akawaambia, ni mimi. Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao. Basi alipowaambia ni mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio ujue kabisa kwamba hawakumshinda Yesu nguvu. Yeye alijitoa mwenyewe. Alipoambia ni mimi, alipoambia ni mimi, yaani nguvu. Unajua hilo jina niliwaambia kwenye semina hii, jina hilo sisi tuna kwa Kiswahili hatutofautishi, tunasikia tu ni mimi, ni mimi, lakini hili neno lilikuwa inamaanisha mimi ndimi, na ukirudi nyuma zaidi ilikuwa inamaanisha I am that I am. Manake hii ilikuwa ni jina kubwa sana ambayo ukifuatilia katika historia ya Kiyahudi waliogopa sana kulitumia hili jina Yahwe, ambalo lilikuwa inamaanisha mimi niko ambaye niko, na waliogopa sana. Hili jina lilikuwa ni kubwa mno. Ukifuatilia katika historia unakuta baadaye walikuja wakabadilisha kidogo kulipunguzia nguvu hili jina, walikuwa wanaliogopa kabisa kulisema, wakaweka jina linaloitwa Yehova, lakini kimsingi ilikuwa ni Yahwe. Yehova walilipunguzia nguvu ili angalau waweze kulitamka. Ni jina linatisha kama nini. Na wafafanuzi wengine wa maandiko wanasema hivi, kuna uwezekano mkubwa hata ile hawa jamaa Wayahudi walivyorudi nyuma na kuanguka, kwamba sijui kama ni nguvu ya Mungu ilishuka ikawapiga wakaanguka, lakini kuna uwezekano mkubwa ikawa hata si hakuwa nguvu ya Mungu, ila walivyolisikia tu hili jina mimi ndimi, kwa sababu walikuwa hawajazoea. Na Biblia maandiko alikuwa anawaambia hivi, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Kwa kuna uwezekano kwa ile hofu tu ya kulisikia hili jina, huyu mtu kasema mimi ndimi, wakarudi nyuma wakapomoka, kama hali ya kutubu, kama hali ya kunyenyekea na kusema Mungu utusamee, maana jina lako halikupaswa kutajwa mahali kama hapo. Hii ni probability, kuna uwezekano. Nasema kuna uwezekano. Mtaalamu yote huwa hahitimishi kabisa, utamalizia nawe fanya utafiti wako. Sasa nasema hivi, jina hili Yehova au jina hili Yahwe au jina hili mimi niko ambaye niko, ndilo ambalo Yesu amelitumia mara nyingi sana, na alikuwa akionyesha wazi kwamba yeye ni nani. Na hata katika mashitaka ya Wayahudi walikuwa na mshtaki Yesu, walijua kabisa mara nyingi, karibu mara zote alikuwa akijifananisha na Mungu, akijifanya yeye Mungu.
Na ukifuatilia kwenye yale mashtaka walisema kabisa Wayahudi wakataka sana kumkamata Yesu kumuua, si kwa sababu alivunja Sabato tu, lakini kwa sababu pia alimuita Mungu baba yake akijifanya kuwa sawa na Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakujifanya kuwa sawa na Mungu. Yesu ni sawa na Mungu. Haleluya, haleluya. Yesu hakujifanya kuwa sawa na Mungu. Leo natangaza hadharani kwamba Yesu ni Mungu. Wewe hata ujiulize ukatumia na akili zako. Mzee Kikwete nampenda sana, alikuwa na misemo mizuri sana. Akasema akili za kuambiwa ongeza na za kwako. Sasa huyu mtu sikiliza, katika maneno yake mwenyewe amesema mara ngapi? Anasema mimi ndimi ufufuo na uzima. Noti tu hilo neno. Kwanza amemfufua mtu siku 4, amekufa, amezikwa. Alafu anakuambia mimi ndimi huo ufufuo na alafu huyo mtu amelisha watu 5,000 kwa vimikate vingapi? Anakuambia mimi ndio chakula kile mlichokula jangwani, sio Musa aliwapa, ni mimi. Tena baba yenu anawapa leo mwili huu, mimi ndio chakula kile cha uzima. Mimi ndio yale maji yaliyotoka mwambani. Wakorintho anasema wote wakaunywea ule mwamba, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Sasa huyu mtu anatisha kama nini? Huyu mtu yule yule anakuja anakuambia ninautoa uhai wangu na nitautoa tena. Anakuambia nakufa mnani, lakini siku ya tatu nitafanyaje? Na anafufuka kweli. Yaani huyu alikuwa na mafundisho ya ajabu. Yesu alikuwa na mafundisho wapendwa. Yesu alikuwa na mafundisho hujawahi kuyasikia toka umezaliwa. Ninasoma Biblia, kuna mahali watu walikaa siku tatu. Siku tatu wanasikiliza mafundisho ya Yesu yaliyojaa neema, yaliyojaa uweza wa ajabu. Wanasema hajawahi kufundisha mtu kama huyo. Mafarisayo na waandishi wao hawajawahi kufundisha. Mafarisayo siku moja wakakaa kikao, wakasema jamani, sasa tazameni, dunia nzima inamfuata huyu mtu, dunia nzima inamwandamia huyu mtu, sisi tutakwenda wapi? Wakakaa kikao, wakatuma askari, wakasema mwenendeni mkamlete hapa. Askari wakaenda, walipofika pale kumsikiliza Yesu, Biblia inaniambia ya kwamba waliposikiliza wale jamaa wakarudi hawajamkamata na silaha zao wameficha. Waliporudi kule wakaulizwa yuko wapi? Wakasema hajanena kamwe mtu kama huyu, hajanena kamwe mtu kama huyu, hajanena kamwe mtu kama huyu. Ni mtu aliyejaa mafundisho ya ajabu. Nilikuwa najaribu kuyapitia, yani nishangaa. Kuna mafundisho yanaitwa yale mafundisho ya mlimani, yale yanaanza katika sura ile nadhani ya 5 ya Mathayo. Anaanza na zile Beatitudes, na zile heri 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 zinaitwa Beatitudes zile. Anaanza heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watashiba. Yani alikuwa na mafundisho ya ajabu. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Akafundisha kuhusu sala, nyinyi mkiwa hapo katika kusali msipayuke payuke. Akaenda akafundisha mambo ya kutoa sadaka, akawaambia oh, mnapotoa sadaka oh, akafundisha akasema, na ukifanya sherehe usialike watu ambao na wenyewe watakualika, alika wale ambao hawana uwezo kukurudishia, utakuwa na thawabu ya. Yani alikuwa na mafundisho ya ajabu. Watu walikaa wakimsikiliza wakasema huyu mtu ana mafunzo ya ajabu. Ndio maana Petro alipoulizwa, unataka na nyie kuniacha? Petro akasema tukuache wewe tuende kwa nani? Kwako kuna maneno ya uzima. Najivunia sana imani hii katika Yesu Kristo. Najivunia sana imani hii katika Yesu Kristo. Ninasema potelea pote, hata nikitengwa na ndugu na ukoo, Yesu Kristo ndiyo Bwana wangu, maana hawatanisaidia chochote. Kwanza kwa Yesu kuna kila kitu. Yesu sio maskini kama unavyodhani. Yesu alibeba umaskini ili wewe upate kuwa tajiri. Yesu akula nyama ili wewe upate kula nyama. Yesu alivaa nguo moja ili wewe uweze kubadilisha. Haleluya! Yesu Kristo aliuchukua umaskini wetu akabeba akaugongemelea pale msalabani ili sisi tuishi maisha ya furaha, tuishi maisha yale yaliyokusudiwa na Mungu ambao baba yetu Adamu tuliyapoteza pale Edeni. Yesu alikuja kurudisha mahusiano yetu na Mungu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unaposherehekea sherehe hii, sherehekea ukijua kabisa kwamba unaye Yesu katika maisha yako. Kama huna Yesu, maana yake sherehe yako ni bure. Hata ukila sela, hata ukinywa soda, ukila pilau, ukachinja na mbuzi, sherehe yako haina maana. Maana ya sherehe hii ni wewe kumpata Yesu katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Kama huna Yesu katika maisha yako, huna sababu hata kusherehekea. Mungu akusaidie mtu wa Mungu. Basi tusimame wakati huu.
Tulikusudia ibada iishe saa 4:30 au saa 5, lakini kwa neema ya Mungu tumefika hapa. Basi hebu wakati huu mimi nikuombe mtu wa Mungu, tafuta namna ya kuanza upya katika wokovu wako. Ajaribu kuyafufua yale mambo ya kiroho yaliyokuwa yamekufa. Bado nakusisitiza tu, unajua neema ya Mungu huwa inatubembeleza sana. Nafika mahali inaendelea kutusii, lakini Mungu ikifika mahali sasa umeendelea kuwa na moyo mgumu, ndipo ambapo Mungu kikombe chake cha ghadhabu huwa kinajaa, na kikombe chake kikijaa, kitakachofuata ni kiboko. Ukifuatilia kusoma habari za Farao kule Misri, unaweza kufikiri Farao Mungu alimuonea, maana ukiangalia Mungu alikuwa anamfanya mgumu asiamini. Lakini ukifuatilia kule nyuma, Farao alianza kwa jeuri kabisa, akasema huyu Mungu ni nani? Mimi simjui huyu Mungu. Alianza kuwa na moyo mgumu kwanza yeye. Baadaye Mungu akikuona unaendelea kuwa na moyo mgumu, ndipo anafika mahali sasa anakuongezea karoho ka upotevu, uzidi kuamini uongo ili hukumiwe. Wathesalonike 2:2-10, soma hapo, utakuta hizo habari. Anasema kwa sababu hakukubali kupenda kweli ili wapate kuokolewa, Mungu awaletea nguvu ya upotevu ili wauamini uongo wahukumiwe wote, kwa sababu walikuwa wakijifurahisha katika dhambi na katika udhalimu. Sasa Mungu wetu anapenda tubadilike. Mtu wa Mungu, badilika. Tunaishi katika nyakati za mwisho, tunaishi katika nyakati mbaya. Masihi wetu Bwana Yesu anakaribia. Tunaongelea kuzaliwa kwake, lakini mimi napenda niongelee kurudi kwake, kwa sababu siku za kurudi kwake zimekaribia. Sasa watu wengi na fikira za kuwaza kuzaliwa kwa Yesu, unajua huyu Yesu mpaka akue mpaka nini, unaweza kufikiri maisha bado yanaendelea. Nikwambie, maisha haya tulionayo ni mafupi sana. Hebu usimulete Yesu kama kitoto kichanga unachokifikiria. Fikiri kutengeneza maisha yako na Bwana. Haleluya. Fikiri kutengeneza maisha yako na Mungu ili ujiweke tayari. Yesu kuja kwake duniani kulikuwa na lengo hilo la kukutengeneza wewe. Haleluya.